Hujambo na karibu katika YouTube channel yako pendwa popote unapoiangalia. Hii ni taarifa ya habari tukikusomea kutoka hapa Chake Chake kisiwani Pemba. Mimi ni Aisha Haji, tukianza na muhtasari wa habari. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetayarisha mpango mkakati kusimamia mali zake. Jumuiya ya Mwanamke Initiative Foundation yakabidhi mitungi ya gesi kuhamasisha nishati safi na kuachana na matumizi ya kuni na mkaa. Habari kamili. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetayarisha mpango mkakati utakaosaidia utendaji kazi wa Wizara ya Fedha katika kuzisimamia taasisi zake zote na mashirika ya umma ili kuhakikisha uwepo wa matumizi bora wa mali za serikali.
Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa mpango huo wakati akizungumza na wadau kutoka taasisi mbalimbali za serikali hapa ukumbi wa majengo mapya Wizara ya Fedha, na kuwataka kuachana na matumizi ya mali za serikali kiholela na badala yake mpango huo utakapokuwa tayari ndio wa kufuata.
Tunataka kuzisimamia vizuri au vyema mali za serikali. Maana yake tunataka kuimonita mali ya serikali toka inapoanza kununuliwa au kujengwa au kupatikanwa mpaka pale mali hiyo itakapofikia ukomo wake. Sasa katika utaratibu mzima wote kutoka kwenye kununuliwa, kutumiwa mpaka kuondoshwa mali hiyo, basi usimamizi bora uwepo. Vinginevyo mali hiyo ikiachiwa bila usimamizi bora, watakaonufaika nayo ni wachache ambao.
Awali akitoa maelezo, mratibu wa afisi ya msajili wa hazina Pemba ndugu Mtumwa Alhamisi ametoa wito kwa taasisi kuacha kufanya kazi kwa mazoea na kufuata miongozo wanayopelekewa ili kuona wanafikia malengo yaliyokusudiwa.
Taasisi za umma kwa upande wa Pemba, mara tu baada ya miongozo hii kutoka, tutarudi tena kwao, tutakaa nao pamoja, tutawaelekeza namna gani ya miongozo hiyo inatakiwa ifanywe. Nasisitiza zaidi, baada ya kuwafikia miongozo hiyo, baada ya ukamilifu huo, tunaomba muache kufanya kazi kwa mazoea, mufanye kazi kwa kufuata miongozo hiyo ili iweze kuleta tija kwa serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kwa upande wao, wadau walioshiriki katika kikao hicho cha uboreshaji wameshukuru ofisi hiyo ya msajili wa hazina kwa kuwashirikisha katika zoezi hilo.
Tumefarijika na tumepata uelewa wa kutosha kuhusiana na hiyo asset management, jinsi gani ya kuweza kuzitunza hizi asset zetu zote zilizopo katika taasisi zetu.
Ni mzuri kwa sababu imezingatia vigezo vyote hasa international standard. Kwa naamini itakapotoka na kuanza kutumika itafikia yale malengo ambayo kwamba serikali kwa ujumla.
Familia zote 785 zinazoishi kisiwa Panza zimekabidhiwa mitungi ya gesi ya kupikia kwa lengo la kuhamasisha kutumia nishati safi na kuachana na matumizi ya kuni na mkaa ili kulinda mazingira ya kisiwa hicho na afya ya mwanamke kutokana na madhara ya moshi. 785 zinazoishi kisiwa Panza zimekabidhiwa mitungi ya gesi ya kupikia kwa lengo la kuhamasisha kutumia nishati safi na kuachana na matumizi ya kuni na mkaa ili kulinda mazingira ya kisiwa hicho pamoja na madhara yatokanayo na kuni na mkaa.
Kabidhi mitungi hiyo Likoni Kisiwa Panza iliyotolewa na Jumuiya ya Mwanamke Initiative Foundation. Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mattar Zahor Masudi amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itaendelea kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala na kusaidia ili kila mwananchi aweze kutumia nishati safi.
Lakini pia yanatufanya tupike kwa muda mfupi ili tuendelee kuhudumia watoto wetu na kufanya majukumu mengine mbalimbali. Kwa hiyo wazee wangu, niwaombe sana sana sana, twendeni tukatumie mitungi hii. Wenzetu wamesema hapa watasogeza mawakala wa kujaza gesi katika maeneo haya ili kutuondoshea usumbufu wa kuvuka kule kwenda kutafuta gesi. Kwa hiyo mawakala hawa watakuwepo karibu yetu na sisi tuwatumie. Ukitizama gharama na muda wa kutumia kuni na mkaa ni kubwa.
Afisa mdhamini afisi ya makamu wa kwanza wa rais Ahmed Abubakar Mohamed amesema matumizi ya kuni yanatumia muda mwingi tofauti na gesi. Naye naibu katibu mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini Mwanajuma Majid Abdallah amesema.
Uweze kuenda na maisha yako. Kwa hivyo mambo yote haya yanatukabili, tukilinda mazingira yetu, lakini tukitumia nishati safi tunapunguza muda wa kuweza kufanya yale mambo ambayo na sisi yatakuwa yanatusaidia katika maisha yetu kwa kuongeza kipato chetu. Nishati safi inasaidia, ni haraka mno na inapunguza muda. Kweli kutafuta kuni, ukirudi uje kuchanja kuni, urudi uje ufanye, na pengine kuni hiyo sasa hivi huipati, ukileta bado mbichi, moshi unakuathiri na
Zetu wa kike muda mwingi wanaotumia jikoni, lakini vile vile tunapelekea kuchosha na kuwaozeesha wanawake zetu, wake zetu, kwa kutumia nishati ambayo haina urafiki kwa wao.
Mkuu wa wilaya ya Mkoani Khatibu Juma Mjaja akitoa salamu za wilaya na shukrani kwa niaba ya wananchi wa Kisiwa Panza amesema.
Kwa tukishuhudia majanga kadhaa yakitokea kwenye maeneo haya ya visiwa vyetu vidogo vidogo. Kwa hivyo uamuzi wa kuyaleta majiko haya ya gesi katika maeneo ya visiwa, kwa nafasi yangu napenda nitoe pongezi kubwa.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.
Shukrani mtazamaji kwa kuwa nasi kutoka mwanzo hadi mwisho wa taarifa yetu hii ya habari, na hapa ndo mwisho. Tuonane kesho panapo majaliwa.